Hapa ni Uchumi Zone. Mawakala wa forodha duniani wamekutana jijini Dar es Salaam kubadilishana uzoefu, huku serikali ikieleza hatua zinazoendelea kuchukuliwa katika uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam ili tu kuongeza ufanisi zaidi. Tevashima Edward ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Asia Masomo.
Maji yalikuwa shingoni kwa mtendaji huyu katika moja ya maeneo nyeti bandarini ni baada ya eneo lake kubainika kuwa linalegalega.
Utajuaje kama leo yameshapita magari matatu?
Ni mmoja wa watendaji wetu ndiye anakuwa anasimamia pale kuhakikisha hizo.
Asipokueleza, kwa hiyo hutajua hata kama magari yamepita pale. Sema tu ukweli.
Mheshimiwa, hapa tumeipangana kwamba kila nafasi ina mtendaji ambaye anahakikisha kwamba ile kazi inafanyika.
Hilo ni moja ya eneo ambalo limetupiwa jicho vilivyo na Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kuhakikisha ufanisi unazingatiwa zaidi. Jitihada zimeendelea kuchukuliwa na serikali kuhakikisha miundombinu ya bandari ya Dar es Salaam inaimarika ipasavyo.
Serikali kwenye mazingira mazuri kuna sehemu mbili. Kwanza sehemu ya miundombinu, halafu sehemu ya kiutendaji operations. Kwenye miundombinu kama mnavyojua, tunaanza mradi wa kupanua bandari yetu ya Dar es Salaam sasa, tunajenga reli, tunajenga shirika la ndege ya Tanzania. Yote haya tunafanya ili kuweka mazingira mazuri kwa upande wa miundombinu bandari ya Dar es Salaam ili iweze kushindana na bandari nyingine. Hilo la kwanza. Kwa upande wa kiutendaji operations, tunajipanga vizuri. Tumeanza sasa zile shida zilizokuwepo za watu kusumbuliwa njo kesho nje kutwa kutwa, tumezitoa. Bandari yetu sasa inafanya kazi takriban masaa 24.
Na hii ndiyo shauku kubwa ya chama cha wakala wa forodha nchini TAFA.
Changamoto tulizonazo ni kwamba tunahitaji na sisi sasa kukua kuelekea kwa hao wengine ambao walikofikia. Sasa hivi hapa tulikuwa tuna msemaji wa kutoka Singapore ambaye amezungumza wakati waziri yupo, amesema kwamba Singapore wanatoa mzigo kwa siku moja. Meli inaposhusha na siku hiyo hiyo mzigo unaondoka. Sasa wenzetu wamefikia pale. Sisi angalau basi tutoke kwenye siku 8 9, tuendelee tushuke maendeleo yetu yanavyokwenda, tufike hata kutoa mzigo kwa siku 3 siku 4. Lakini kwa sasa hivi tumefika katika baadhi ya maeneo. Kwa mfano mzigo wa transit ni siku 3 au 4 unakuwa umetoka. Sasa tunataka tufike pia kwenye mzigo wa loko. Kodi za serikali zikusanywe kwa wakati na mzigo huo uweze kutoka kwa haraka ili uweze kupunguza gharama za bandari na kuweza kuondosha gharama unnecessary cost kwa mlaji.
Bandari ya Dar es Salaam hadi sasa inahudumia nchi za Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, Zambia pamoja na Malawi.